Nimefurahi leo nakukabidhi misukule yake yote miwili.
Nimefurahi sana mkuu
Na mimi nimefurahi, asante sana.
kupata misukule yangu. Asante sana mkuu.
Chukua misukule yako.
Asante mkuu.
Mkuu, vipi?
Naam,
Mbona leo mapema sana?
nimewaiteni mapema, kuna kikao. Kuna mtu kaingia mji wetu huu akajifanya yeye mchungaji, yeye ni mtu wa Yesu. Kwa nini aingie kwenye mji huu kuwa ni mtu wa Yesu?
Mkuu, sio upako.
No,
Upako ndo yule Mwamposa.
sio Mwamposa. Mpako ni wale watumishi wanaohudumia huko makanisani kwao huko, wale wanasema Yesu, Yesu, Yesu. Sasa anataka kuja kutuharibia mambo yetu huko. Kwa hiyo tunataka ni maita hapa ili tumdhibiti mapema, achia karibu. Unasemaje?
Mkuu, atusumbui yule mtoto mdogo sana.
Naam. Naam.
Kwanza nitaanza naye mimi Maimuna.
Eti eh?
Kazi ndogo hiyo.
We mtu, bado upo katika kijiji hiki?
Nipo kutangaza habari za neno la Mungu.
Atukwambia kama sisi hatukutaki wewe.
Hata kama mnitaki nyinyi, nipo katika kijiji hichi kutangaza upako wa neno la Mungu.
Hakuna habari ya mambo ya Mungu hapa, ni kuondoka. Yaani hatukutaki katika kijiji chetu.
Siwezi kuondoka mpaka nitangaze habari za upako wa neno la Mungu.
Vipi hapo? Poa hizo.
Oa vipi babu? Unyama mwanangu.
Mbuya. Vipi hapo familia zangu?
Da, unyama.
Bora nipo kitu mwanangu.
Kimya cha hapa familia. Nipe story mwanangu. Kimya sana familia.
Kawe acha tu mwanangu, mitikasi ya mwanaume ya mtu mweusi hiyo.
Sema mwanangu nao ukijipataga sana mwanangu utokee hata maskani familia yangu. Sijui nini sasa.
Da mwanangu, kabla ya yote. Mwanangu, kuna mshindo nimepiga. Umshindo mpaka sasa hivi sija, yaani mpaka dakika hii sijauelewa. Maana nilivyopiga tu moja kwa moja mimi mpaka maskani. Na ukiwa maskani nifungue.
Au sio? Eh.
Kwa sielewi karatasi, yani sielewi karatasi nyaraka nyaraka, si ni nini hata sielewi, si ni fomu, si ni barua.
Sema mwanangu nao hebu nikuchane kitu kimoja mwanangu, unaona kwa mshamba mshamba sana. Unajua iko vitu. Wewe huwezi kwenda kwa watu wa shamba. Huyu ambao ule mchezea mchezo ni mshamba.
Oa, sikilize kwanza.
Mchezaji mtoto mshamba mwanangu.
Yule kwanza ofisa. Kwa kumwangalia tu hivi unajua moja kwa moja huyo ofisa. Na mimi nikasema huyu moja kwa moja na zamani. Chukua begi. Nafika zangu maskani nafungua babu, sielewi. Ni maoni nitoka zangu nani maomu huko.
Mwanangu, unafeli sana.
Nije zangu kilingeni kwanza. Wewe vipi wewe?
Sasa leo ndio mwisho wako, ulikuishia wewe kama utuelewi.
Unafeli sana.
Nisikilize kwanza kabla ya yote. Wewe mbona ueleweki? Wewe kwenye pombe upo. Maskani bado upo. Mbona ueleweki?
Unajua nini? Kwenye hii dunia kuna kila starehe.
Wewe mshamba nini? Kwa starehe zako mpaka pombe na kuja kuletea hapa wewe. Usichukulie baridi unajua wewe.
Mbona unanikaa kama mnanichimba?
Wasikia nikwambie mwanangu, mimi huyu jamaa simuelewi kabisa, yani kwenye mifumo mimi yani sio mshikaji afu sio mwana, yani kwamba unajua anajishirikisha kwenye mambo ya wazee wazee, mara pombe, mara kwenye mazingira yetu kwa eleweki kabisa. Sasa huyu mtu gani huyu yani?
Kwanza sura yake yenyewe umeona ilivyokaa kwanza.
Au sio?
Wanangu, mbona mnaonekana kama mnanichimba sana?
Unakuchimba na nakwambia ukweli. Kaa sehemu moja babu nini wewe pombe upo kwa wazee, maskani tena upo.
Huo ungwana huo.
Empita hivi wewe nini wewe?
Baridi.
Unachukua kila kitu baridi, uongo.
Yaani mwanangu kwa heshima tu, yani kwa heshima leo ndio nimekuachia wewe kwa mwanangu. Yaani kwa heshima.
Wewe nisikilize, yule tuachana naye babu, wewe tuendelee tuna mitikasi huko.
Sasa sikia nikwambie mwanangu, nikupe mchongo, sawa? Huo mchongo mwanangu, kama vipi, kama unaweza tukausendia au ukauchukue mazingira ulete hapo tuweze kuangalia huo mzigo uko vipi. Sawa? Fanya hivyo mwanangu. Sio mshindo unakaa nao huko na wavipengele, wewe ndio kuja nao mpaka hapa.
Sema mwanangu kweli. Hapo ulichokiongea kitu cha kweli. Sasa mimi nitafanyaje ujue? Mimi nitaingia zangu maskani. Nikishaingia tu kitu cha kwanza ba mida mida, nitakuja na mzigo ule pale.
Fanya hivyo mwanangu, fanya hivyo.
Uenda mwanangu bosi, unajua kidogo una elimu elimu.
Mwanangu fanya hivyo, gusa hivyo mwanangu. Unaelewa mwenyewe.
Sasa unajua nini? Nisipoteze muda mwanangu, mimi kuja kula kitu mara moja tu niingie zangu maskani.
Au sio?
Kwa hiyo mida mida mwanangu ile nitakusendia, si unajua?
Kwa heshima
Wanangu mvurugano. Aish. Mizimu inapenda sana kucheza mapiano. Koma sava, koma sava, koma sava. Kuna mtu anakuja. Jamani anakuja huyu.
Kuwa kuna mgonjwa anakuja hivi punde. Huyo mgonjwa umeambiwa usimtibie. Pia anakuja na 300,000. 200,000 utaweka kwenye mkoba wa wachawi, 100,000 itakuwa mfukoni kwako.
Oh, watu wanaruka majoka ndio hapa ila untini nenda kupiga zangu huko uje nini? Sawa. Tawile. Ngoja nimwangalie mganga mgonjwa anakuja saa ngapi? Sawa. Anakuja. Anakuja. Potea. Potea. Nilikuwa napenda sana michongo kama hii hapa. We, wanangu mvurugano. Hizo ndo mipigo nilikuwa naitakaga hiyo. Kwenye laki hapo. Sasa ndio maana napenda kufanya kazi na wachawi. Kwenye laki hapo. Mgonjwa anakuja saa ngapi? Nakuja nimwangalie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina mchungaji.
Shida nini huyu?
Huyu bwana anaumwa na siku ya tatu. Tumempeleka mahospitali kote, tumezunguka naye wapi huko kote. Ugonjwa hana, wamepima madaktari wamesema ugonjwa hamna. Nimerudi naye nyumbani, nimekaa naye tu kama hivi mchungaji.
Poleni sana, poleni sana.
Labda mchungaji ukitusaidia. Sijui lakini kama tutafanikiwa.
Yupo Yesu anaenda kumtendea miujiza siku ya leo. Ninaenda kumshushia nguvu za upako.
UPAKO. Yemesha. Karibu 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 karibu.
Nimekuja na mke wangu anasumbuliwa.
Tulia, nishajua. Nishajua hiyo. Gonjwa lote nishajua hilo. Anatembelewa na panya huyu. Panya anamtembelea tumboni. Michambi chambi hiyo. Mafini. Ili anatisha.
Nitaenda kumwombea. Amina. Ewe pepo uliyemshika kijana huyu, ninakuamuru kwa damu ya Yesu, funguka! Funguka! Inuka kijana.
Mchungaji.
Yeah.
Asante sana mchungaji.
Ndio.
Asante sana mchungaji.
Ndio.
Wewe umepona saizi? Kwa hiyo saizi safi kabisa. Kabisa. Vizuri kabisa, hata mwili wako upo vizuri. Uumi mali yoyote. Ni jambo la kumshukuru Mungu kama unaendelea vizuri. Sawa mdogo wangu? Mchungaji? Shukrani sana. Asante sana.
UPAKO. UPAKO. Safari yetu ya utumishi inatupasa tujipe moyo. Safari yetu ya utumishi.
Sikia, dawa ipo. Hapa mmefika. Mmefika, dawa ipo.
Ndio.
Dawa ipo lakini dawa ina bei.
Unaweza kutusaidia lakini?
Dawa ipo, niamini na mimi dawa ipo, ila dawa ina bei zake.
Shilingi ngapi?
Ina bei sana. 300,000 ya Kitanzania.
Uweze kanipunguzia kidogo mganga?
Hakuna cha kupunguzia. Mizimu imekasirika. Mizimu imekasirika.
Nitakupa mganga.
Nataka 300,000. Nataka 300,000 mizimu.
Ndio mganga.
Nataka 300,000. Toa kitu hicho mimi hapa. Niuge dawa sasa hivi ya Kitanzania naitaka hiyo. Leta chuma. Asante, asante. Zinakaa huku. Zinakaa huku. Zinakaa mbali kweli. Zisipote hakuna kwenye vitunga. Dawa ipo. Hapo umeshapata dawa. Nenda kamtibie mkeo.
Sawa mganga.
Kamweke sehemu anaweza akanywa tu ikaenda tumboni.
Anapona kweli mganga?
Ameshapona huyo mpaka sasa hivi.
Sawa mganga.
Jana kumwangalia kijiweni.
Kijiweni sijaenda kumwangalia, kijiweni ndo mtaani kwangu mimi.
Hapa ameondoka muda.
Kwa tangu aondoke hajarudi hapa.
Hajarudi eh.
Kijiweni na shida nayo muhimu sana.
Labda ungemwangalia labda kwenye simu.
Simu hana baba zako. Wewe hujui kama maisha yake wanaishi vipi baba zako. Simu wewe kipengele hana simu. Inakuwaje sasa? Mimi na shida naye.
Hapo ungeenda kumtafuta, mimi sielewi kaenda wapi.
Okay, poa bana. Maana ngoja nifanye mpango mwingine wa kumpata.
Haya. Hivi kaka. Hivi mzee ambao tunataka kumwachia kwa kijiji, mzee mchawi sana yule.
Oe tulie. Uisa ngapi umelewa?
Saa 6.
Saa 6, oa saa 4 tu tayari barabara lote lako wewe nini wewe?
Ah.
Una shida hela kwanza. Huna hela wewe.
Mimi sina baba, yote imeisha.
Umelewea nini mpaka unasema una hela?
Imeisha baba. Sina hata 100 baba, sache tu.
Wewe unatembea bila hela.
Mdogo wangu tulia.
We mtoto,
Abi niambie ukweli, mzee mchawi huyu.
Tulia mdogo wangu, sio unaongea maneno kama hayo.
we mtoto, mbona unanifuata fuata?
Ndiyo, wewe sio mwanga wewe.
Mimi mwanga.
Mzee mzima mchawi, una aibu wewe.
Mimi nakwambia haya maneno hayatapita. Unawajua watu wanga, basi utanijua wanga wangu. Kama ndio umefundishwa, basi itakuwa ni funzo kwako, hutarudia tena kauli.
Mdogo wangu.
Hainitishi mzee mzima mwanga.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Tulia, usio unaongea maneno kama hayo.
Acha vyo kweli bwana huyu. Ah.
Watu wesema tu, lakini iko siku tacheka.
Ndio niache niseme mzee mzima una aibu.
Utampa shida mamako na babako kunitafuta niliko.
Hebu kwenda bwana waniharibia muda.
Usiongee.
Baba,
Unatembea bila hela wewe nini wewe?
Panga hilo baba.
Ah, tulia kwanza hivyo, lala chini. Chap sana.